Maarifa kusudi kubwa ambayo ni karama ya Roho Mtakatifu ndani ya watu wake. Neno la maarifa kusudi kubwa ni mafunuo ili umjue. Lakini neno la hekima linakuja likiwa linatoa taarifa juu ya mambo fulani ya wakati ujao. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ukienda katika unabii, mafunuo mengi ya kinabii yamebezi kwenye neno la hekima na neno la nini? La maarifa. Kwa unavyozungumza roho ya hekima na mafunuo, nazungumza ndiyo roho inayoachilia karama ya neno la hekima na neno la maarifa. Bwana asifiwe sana. Na ukiwa neno la maarifa liko ndani yako na neno la hekima liko ndani yako, una uwezo wa kuendelea kusonga katika imani, na unaweza ukawa unakuwa kila inavyoitwa leo, si yule wa mwaka jana, si yule wa mwaka juzi, si yule wa miaka mitatu ya nyuma iliyopita. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu unakuwa na unaimarika. Lakini ikiwa roho wa hekima, roho wa mafunuo, utaisoma Biblia kama watu wengine wanavyoisoma Biblia, hakuna badiliko wala hawakui katika Kristo. Bwana asifiwe sana. Shida sio tu kuto kuisoma, unaweza ukawa unaisoma Biblia lakini hakuna badiliko wala hakuna ukuaji ndani yako wala hakuna hali ya kuimarishwa ndani yako. Ikiwa roho wa hekima, roho wa mafunuo yuko ndani yako, neno unapolisoma analitumia lile neno kukuimarisha, anakujenga na kukufanya uzidi kusonga sana katika imani. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo roho ya hekima na mafunuo ni kwa ajili ya kumjua Mungu. Bwana asifiwe sana. Wengi wanaosubutu hata kumwacha Mungu, wanaosubutu kumkufuru Mungu, wanaosubutu kusema Mungu hayupo, ni kwa sababu hawamjui Mungu. Bwana asifiwe sana. Ni kwa sababu nuru haijafunuliwa ndani yao, hawamjui Mungu. Kwa hiyo roho ya hekima na mafunuo inatupa neema ya kumjua. Bwana asifiwe sana. Jamani, haleluya.